Nasikia raha, nasikia ukiwa msanii siku yote unafanya show nzuri kutokana na watu wanakuhamasisha ambao wako kwenye hiyo sehemu. Haimaanishi kwamba wakiwa wachache ndo haufanyi show nzuri, lakini watu wakiwa wengi namna hii pia inaleta hamasa kwa wewe ambaye unataka kuwaburudisha, kwa sababu wako wengi, utawaburudisha kwenye ile namna kwamba hawa wako wengi, basi niwage ile package ambayo iko kubwa, tofauti na wakiwa wachache. Kwa hiyo inafurahisha, na inafurahisha kuona kwamba na kuja kote huku wamekuja kwenye mziki ambao ulifanywa miaka 10, 15, 20, 5 iliyopita ndo wamejaa hivi. Kwa hiyo inafurahisha kwa mtu ambaye sitoi nyimbo mara kwa mara na nimefanya sana zamani kuliko sasa hivi. Unaweza ukaona jinsi gani watu wanataka pia ufanye sasa hivi, utoe nyingine mpya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni somo kubwa kwa msanii kama mimi, na najifunza kitu kikubwa, na siwezi kusema nimekijifunza hicho kitu tayari. Natamani hata hii interview tungeifanya baada ya show, kwa sababu nahisi ningekwambia nimejifunza kitu kingine wakati na perform au nilivyomaliza kuperform.
Kuna baadhi ya mashabiki pia ambao wamemiss ladha za Jay Moe, na vile vile pia tumeweza kuona kuna baadhi ya wasanii wa hip hop ambao wanafanya collab na wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri. Tutegemee kitu gani kutoka kwa Jay Moe na wasanii ambao wanafanya Bongo Flava sasa hivi kuweza kuchanganya ladha fulani ili tuweze kupata kitu kutoka kwa Jay Moe kizuri zaidi, tuendelee kuenjoy muziki wako?
Unajua mimi hamna kitu ambacho napenda kuona kama vijana sasa hivi wanaendelea kuona wananihitaji mimi jinsi gani kwenye hiyo sehemu ambao wanahisi nikifanya nitakuwa nimesaidia. Kwa hiyo na wasupport na niko tayari for them kunitafuta na kuona kwamba bro, tunakuhitaji hapa na vitu kama hivi, tuta brand vizuri zama za zamani na za zama mpya.